Yes, bwana, watu wengi wanaamini kwamba haya si mahusiano kamili bali ni kiki ambayo inatengenezwa. Aidha Paula yupo katika video ya nyimbo ya Marioo. Sasa jambo hili limekuwa kubwa, lakini pia vile vile mitandaoni watu wengi wamelizungumzia na hata Marioo mwenyewe kuweza kuthibitisha kwamba ni kweli kwa sasa yupo katika penzi zito mno na Paula mtoto wa Kajala. Sasa jana pia kulikuwa kuna comment ya Mwijaku ambaye aliweza kuzungumza na kumwambia kwamba bwana, tumia mipira vitu vingine kama hivyo, unaweza ukajipatia UTI kama ambavyo tunajua. Mwijaku ni moja ya watu ambao wanapenda sana utani, lakini pia vile vile kwenye jambo la Marioo na Mwijaku hawa watu ni marafiki, kwa hivyo wamekuwa wakileteana utani design fulani kama hivyo. Lakini kwa namna moja ama nyingine watu wengi sana wametoa maoni yao kwamba kama yatakuwa ni mahusiano basi hongera kwa Marioo, lakini pia vile vile hongera kwa Paula, kwa sababu ukitazama Marioo ni moja ya vijana ambao wametulia, hawana skendo. Lakini pia vile vile ishu kubwa imekuja kwa mwanadada Mange Kimambi ambaye amekuja kuthibitisha sasa na kusema kwamba jamani, kama kuna mtu anadhani kwamba hiyo ni video inaandaliwa au ni kiki, basi nampa pole, kwa sababu hivi sasa tunavyozungumza Paula anaishi katika mjengo wa Marioo. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine hawa watu ni wapenzi kweli, na wanakwambia kabisa kwamba mahaba yao katika kipindi hiki yamezidi kukolea, na Marioo humwambia jambo lolote lile kuhusiana na Paula, unaambiwa anampenda kweli kweli. Na hivyo Kajala ameona ni vyema tu, kwa sababu binti yake kama ambavyo tunatambua na yeye amekuwa akiluka njia kama vile ambavyo aliwahi kuimba Harmonize kwamba utazani samaki ng'onda. Sasa baada ya kupata mwenza na ameamua kutulia, basi anakwambia ni jambo zuri zaidi. Lakini pia vile vile kwa namna moja ama nyingine, yeye mwenyewe amezungumza na kusema kwamba Paula anakwambia anampenda kweli kweli na anatamani angeweza kumjua mapema, lakini Marioo anakwambia hakuwahi kufikiri kama angeweza kupata mtoto mzuri na mbichi kama huyo, alafu akawa na upendo wa dhati kama ambavyo anamuonesha Paula wa Masanja. Na jambo hili naweza nikasema limekuwa ni kubwa na watu wengi sana wanajaribu kuweza kutoa comments mbalimbali, lakini mwisho wa siku naweza nikasema mahusiano humea mahali popote pale. Jamani, hili ni jambo kubwa na hivyo linastahili kuweza kuzungumziwa kwa sababu hawa ni mastaa na hivyo lazima waweze kupewa airtime ya kutosha. Lakini pia vile vile Mange anakwambia ikiwezekana tunaweza tukaja kuona mambo makubwa, kwa maana ya kwamba wasiishie kwenye mahusiano tu, bali Marioo akaweza kumuoa kabisa mtoto wa P-Funk Majani. Anakwambia P-Funk aliwahi kuwa mkali sana kwa binti yake, angejua basi angekuwaga alikuwa mpole tu, kwa sababu binti yake mwenyewe moja haikai mbili haikai. Hebu tazama baada ya kutoka kwa Vanny Boy, na ameona kabisa kwamba Rayvanny hivi sasa ameweza kurejea kwa mama mtoto wake Faima, na yeye ameona basi ni vyema akaweza kutafuta njia ya kutokea, na yeye akaweza kuelekea zake kwa Marioo ambaye inaonekana mahusiano yao yalianza siku za nyuma kidogo, na hivyo waliweza kuweka siri. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.